Change.
Baraza la Kitaifa la Mashujaa limeanza kuandaa mkakati utakaokuja na mbinu ya kuwatambua mashujaa nchini. Afisa mkuu mtendaji Charles Wambia alithibitisha hayo akisema kwamba shughuli za baraza hilo zitaanza kuonekana karibuni na kwamba wanatimiza matakwa ya katiba kwa mashirika kama yao kubuni mkakati wa kuongoza shughuli zao.
Today we are looking forward to get heroes who will be fighting and helping the government to fight illicit brews. Heroes who are going to get our youths out of consumption of drugs. We are looking for heroes who are going to spearhead the fight against counterfeits in this county. We are looking for heroes who are going to support the government to destroy the things that are the things that do not add value within the youths and the society within this county.
Kuna Wakenya wengi wamekufa, wametoa maisha yao kwa kujitolea kwa ajili ya kufanya taifa la Kenya liwe moja. Mjuavyo, kulikuwa na vita kubwa sana na Somalia kutaka kukata sehemu hii iwe iungane na Somalia, inaitwa Secession War ya Shifta. Kuna watu ambao walipoteza maisha yao. Mnajua Wabera Street ilikuwa ni district commissioner anaitwa Wabera, aliuawa na watu kutoka Somalia pamoja na senior chief Haji Galma Dido, na katika rekodi yetu wako hero, lakini hawakutambuliwa.
Kwa uhakika tumeweza kutambuliwa, ingawa sio wote wameweza kutambulikana. Tungependa kuambia serikali yetu iendelee kutia juhudi, kwa sababu tumeona tukipatiwa medali.
Kutokana na act yetu ya sahii, kuna mipango ambayo itakuwa tofauti kidogo ambayo tutafanya ili kuchagua mashujaa yetu ambayo inaanza mara moja mwezi wa Julai katika mwaka wa serikali ambayo inaanza Julai. Kwa hivyo tunataka maoni kutoka kwa wananchi kutoka sehemu mbalimbali ambazo watatupatia mwongozo kutumia wakati wetu muhimu, tukae chini ili tufanye hiyo mipango.
Tuelekee katika kaunti ya Kisumu ambapo muungano wa wafanyikazi sekta ya mawasiliano